Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa zetu za KTN leo wikendi. Je, maji safi yanaweza kuchanganywa na maji ya bahari na kukosa kuonja chumvi? Ndio swali ambalo Mashirima Kapombe na Willis Ogunga bado hawajapata jibu hata baada ya kuzuru pango la mzee Mwalola katika kaunti ya Kilifi. Pango hilo linaaminika kutumiwa na wafanyabiashara wa watumwa enzi za kale, lakini wenyeji wanaamini kwamba siri za pango hilo zinastaajabisha zaidi. Pata maelezo kamili kwenye makala ya Tembea Kenya.
Pango la mzee Mwalola au Lions Cave linahitaji ujasiri kuingia, lakini sio ngazi itakayokubabaisha. Wageni hawaruhusiwi kwenye baadhi ya sehemu za pango. Wenyeji wanaamini mganga aliyefahamika kama Mzee Mwalola alilitumia pango kuombea mvua na mengine.
Kama umeibiwa kitu, ukiwa pengine umepoteza mali zako, una matatizo ya ugonjwa, Mzee Mwalola alikuwa anaweza kuleta hapa na ukaja ukaomba, si kwamba atakupatia hizi dawa nyeusi ama nini, unaomba tu na ukitoka nje shida zako zitaisha.
Maelfu ya popo hupatikana hapa. Macho yao makali ni ya kutia hofu, lakini sio zaidi ya vituko vinavyoaminika kufanyika hapa.
Tunaona maji vile yalivyo.
Maji yaliyo ndani ya pango ni safi na hayana chumvi, jambo ambalo ni kinaya, kwani maji haya huchanganyika na ya bahari wakati maji yanapozidi baharini.
Wale ambao wameyatumia wanasema hata kama uko na matatizo pengine ukilala kuna wale mashetani wabaya, sijui mijisi wale wanakuja kukusumbua, ukitumia haya maji hiyo kitu inaisha kabisa, hutasumbuliwa na mashetani tena.
Wanaotumia pango hili kwa uganga huja hapa kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 9 mchana. Baada ya saa 12 jioni wageni hawaruhusiwi ndani ya pango, lakini wenyeji wengi hawapakaribii kabisa. Wakati ambapo kuna wazee wanaotaka kufanya tambiko hukaa pale kwenye lile jiwe, kisha wanaangalia huu upande mwingine ambapo wanaanza kutamka maneno, kisha Mzee Mwalola mwenyewe hutokea.
Wakianza kuongea utasikia hayo maji kama yanasukumwa hivi, yanatoa makelele kama ni mawimbi, yanapigwa yanapigwa yanapigwa, mwisho wake utaona kitu kinatoka tu upande huo na kitaenda mpaka huko mwisho. Na ni mkubwa, kama ni mtoto mdogo akikaa hawezi akakanyaga chini, si kitu kidogo, ni mkubwa sana, nataka ujasiri hata kumwangalia.
Ni kitu gani haswa?
Ni nyoka mkubwa ajabu, lakini mweupe pepepe.
Kama ulidhani ni Kigiriama tu kinachozungumzwa na wazee kwenye pango, basi umenoa.
Ile upande ule wa kule mwisho, watu wakifika kule wanaongea Kijerumani na Kitaliano. Hivyo ni vitu ambavyo unaongea ni perfect, si kwamba eti ni mambo naekea kitu.
Kundi la vijana linalosimamia pango hili linataka lijumuishwe katika vivutio vya kitalii na baraza la makavazi nchini. Wanasema wameungana na watafiti kufanya pendekezo, lakini bado hawajaiwasilisha kwa serikali ya kaunti. Na wayo wa simba ulioko kwenye kuta za pango ni ishara tosha kuwa kivutio hiki kinahitaji ujasiri mkuu kukizuru. Mashirima Kapombe, KTN News, Mkangagani katika kaunti ya Kilifi.